Bana, Habari Leo lenyewe limeandika tuheshimu mawazo ya wengine, ni kauli ya Biteko, ahimiza umoja, huruma, kuvumiliana. Maaskofu wataka sifa ya Tanzania ilindwe. Moja kati ya sifa ya Tanzania ni utulivu, lakini pia amani.
Kisiwa cha amani wanatiita
Yes, kwa hiyo kwa haya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa hivi karibuni yamekuwa akiondoa hii sifa ya Tanzania.
Na Musa, kwa mjadala mwingine wa pembeni siku nyingine ikiwezekana. Mimi tunaongea tu kwa sababu gani? Kama taifa tumepitia mapito mengi sana. Na si kweli, kwa sababu unajua kilichotokea pengine kwa mwenzetu yule mzee wetu kimeumiza sana ya watu wengi sana.
Kibao.
Lakini sio sababu peke yake ya kufanya tuvuruge amani, kwa sababu tumepitia mengi pengine makubwa kuliko hata hayo. Hatukuvurugana. Bado tunatafuta njia ya kufanya reconciliation. Kwa hiyo hata hili nalo, wakati tunafanya reconciliation tusilete choko choko na taharuki.
Taharuki. Tuseke mihemko.
Hakuna sababu ya kuleta mihemuko, haipo hata kidogo. Hili si kubwa kuliko aliyopita na wala si kubwa kuliko ambayo atakayokuja. Kwa hiyo tujitue kama watu wenye hekima na busara. Kama tulie chini. Tumeona CCM wameanza vizuri sana, ametoka vizuri. Bwana Nchimbi mimi nilipenda, alifanya vizuri sana ameongea. Na jana ameonyesha tena ukomavu, na unaona na wadau wengine mbalimbali wameonyesha jamani tutulie. Kwa hiyo hata kama kuna wengine ambao watakufanya chochote kwenye hili, watafakari mara mbili. Tutulie, hili nalo litapita na tutapata majibu haya na mengine mengi ambayo tunataka kuyasikia.
Ingawa hawakosekani wengine hao.
Hiyo haituzuii, wala sio sababu ya kuwataja. Sisi tushikilie hapa ambapo tunataka kushikilia sisi.
Bana, Mende, kuna nukuu hapa naomba nizizungumze ya Askofu Nzigilwa.
Naam.
Anasema taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi na mamlaka husika na vyombo vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na maarifa hadi kushindwa kudhibiti hali hii?
Ndio.
Lakini Askofu Pisa anasema leo ni mara yangu ya kwanza katika maisha kuona CCM na Chadema wako karibu namna hii.
Unaona mimi nimesema?
Tundu Lissu na Nchimbi na washukuru sana, naona Ekaristi inajenga ule upendo.
Ndio Ekaristi Takatifu ndio shughuli zake. Pendo, amani, upatanisho.
Nimependa sana, penda sana hizi nukuu sana
Umeiona hiyo? Ilikuwa ni siku nzuri jana. Siku kubwa, siku ambayo kwa wenye imani zetu sisi wenyewe Katoliki ilikuwa ni siku ambayo kwa kweli inaleta ile yenyewe unaita utegemea, yani unasikia kabisa bana leo hapa pazuri hapa.
sana. Yaani hata
Uwepo wa wale viongozi wenyewe top wote wa kanisa Katoliki katika eneo kubwa kama lile na mkusanyiko wa waumini ilipendeza. Na wamezungumza mambo mazuri.
Ni kweli kabisa.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.